Katika uongozi, ndugu zangu, mimi waga nawaambia kwamba kiongozi yeyote lazima uache alama kwenye uongozi wako, usije ukapita kama yani konokono kila anakopita anaacha alama. Sasa mwanadamu upite usiache alama, ina maana kile konokono anakuzidi akili. Sasa kwa uongozi ulioko madarakani, hata tukiishia hapa tumeshaacha alama, na alama ambayo itaheshimiwa na itatumiwa watoto wetu na watoto wa watoto wetu na watoto wa watoto wa watoto wetu. Hii shule haitatoka daima.
Asante.
Kwa kweli nawapongeza, hongereni sana ndugu zangu wana Nsambya, wana Kangaza. Mngeweza kusema haituhusu, watoto wetu wangeendelea kila siku wanashuka mlimani huku, wengine wanakwenda kule, lakini wanapokwenda kule wanabagazwa. Kubagazwa mnakujua eh? Kwa wajomba kule kuna na maneno maneno ya ujombani, kwamba kwa nini usilelewe nyumbani? Sasa leo umeondokana na aibu ya kubagazwa watoto wetu ambao tunawapewa ujombani, sasa watakaa kwa baba na mama. Wale watoto wetu nawapongeza sana. Wakati mnachagua, nakumbuka tulikuja pale center pale tukapiga maneno, tukawaomba mchague Chama cha Mapinduzi, tuchague mafiga hayo. Mafiga matatu ndo tulinayaona hapa. Kuna kazi, kuna pesa alitoa Dedi. Pesa aliyoitoa Dedi ni ya serikali kuu. Mama Samia unamuona pale. Lakini kuna kazi ya usimamizi alifanya mheshimiwa diwani. Kama hizo pesa zingetoka halmashauri au asingezifuata mheshimiwa diwani kutoka halmashauri, kwani zingefika hapa? Zina miguu? Kuna mtu anakwenda kule kuchumbia, akaenda mheshimiwa diwani. Lakini mbunge na yeye kaleta saruji mifuko 200 na nondo. Ndio mafiga matatu hayo. Mama Samia mtamuona hapa kesho, anakuja hapa kuongea ninyi, anaongea na ninyi kupitia kwa mafiga matatu. Na katika kutekeleza ilani ndivyo tunavyofanya. Kuja kwangu hapa, kuwepo kwa mheshimiwa diwani, kuwepo viongozi wote hawa, ni serikali ya Chama cha Mapinduzi. Niendelee kuwapongeza. Historia tumeshaiandika hapa na haitafutika. Labda ulete greda utoe ya majengo, lakini hatutakubali, kwa sababu kazi tumefanya sisi wenyewe. Sababu mapungufu yaliyobaki ni madogo kuliko kazi ambayo tumeshaifanya, si ndio?
Ndio.
Kuna shule ambazo nimezikuta, Mheshimiwa Diwani unafahamu pale Bisheke, sijui kama uliwahi kupita pale. Kuna shule nimeikuta wakati naomba kura, nilipita pale nikakuta Mheshimiwa Diwani anafyatua tofali, watoto wanasoma kwenye vyumba kama hivi, wamefika mpaka kidato cha tatu kama hapa, wanasoma tu. Hakuna madirisha, hakuna sakafu, hakuna nini, lakini hatutegemei kama watoto wetu watasoma kwenye madarasa kama hayo. Kwa ndugu zangu wana Kangaza, wana Nsambya, hongereni sana, hongereni. Nguvu zenu, pesa yenu haikuliwa, imetumika ipasavyo na matokeo tunayaona. Namuomba Mwenyezi Mungu akitujalia afya njema na salama, kabla sijamaliza miaka mitano, namuomba Mungu niwe nimejenga sekondari 25. Tukirudi kwenu,
Asante. Vigelegele akina mama.
tukirudi kwenu na Mheshimiwa Gwanche na Mheshimiwa Diwani, tuseme kipindi chetu cha miaka mitano tumetekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi hivi. Tumefanya 1, 2, 3, 4, 5. Tumejenga shule za sekondari 25 ambazo hazikuwepo. Kesho tuna uchaguzi wa serikali za vijiji na vitongoji. Naomba tukajiandae.
Tukaanze kuangaza angaza kwenye vijiji vyetu na vitongoji vyetu, ni watu gani wanaweza wakatupeleka mbele. Tunataka maendeleo, hatutaki bura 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 bura. Mtu anakuja hata nyumba hana, anakaa kwa mjomba, eti anataka umpe uongozi. Atakufanyia nini huyo? Eh? Yaani mtu anakaa kwa wajomba, alafu tunasema anakuja kuomba uongozi. Sasa huyu atakufanyia kazi kweli? Tuangalie viongozi wa aina gani wanaweza kutuongoza.